Tanzania pia kwa ujumla. Kama una chochote ambacho unataka kuchangia au kuuliza na ili uweze kupatiwa majibu na kamanda, unaweza ukatumia nambari 0742 077955, 0742 077955, lakini pia 0713 250363.
Ndio. Kati ya vitu vizuri sana ambavyo nimefurahi leo ni pamoja na kukutana naye uso kwa uso.
Basi sawa. Na kamanda, karibu sana katika studio za Radio 5.
Nashukuru sana, nashukuru sana na mimi nafurahi kuwaona leo mubashara, maana na mimi huwa nawasikia tu mambo yenu makubwa, mambo yenu ya heri, mambo yenu ya kupashaji habari kwa wananchi.
Na sikia sikia.
Mimi ni mmoja wa washabiki wenu.
Tunashukuru sana kwa hilo. Muda na wakati wowote unapotaka kuzungumza na Watanzania, wananchi wa Arusha, Radio 5 iko kwa ajili yako.
5 oblique 5, 5 5. Pia niwapongeze kwa jinsi ambavyo mnapambana na uhalifu kwa kutoa taarifa wapi uhalifu unafanyika, wapi wahalifu wapo, na pia niwashukuru kwa ushauri ambao mara kwa mara mnatupatia na tunautekeleza. Lakini tu labda niwaambie, moja ya redio zinazopendwa sana, redio yenu pia inapendwa.
Yakitokea. Ulinzi na usalama kwa ujumla unauonaje?
Na kwanza kabisa mimi ni wapongeze makamanda walionitangulia. Wamefanya kazi kubwa sana. Wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba mkoa wa Arusha, jiji la Arusha linakuwa shwari. Kwa hiyo mimi wakati naingia hapa nikuta kazi kubwa wameimaliza. Maana kama unavyojua Arusha inaitwa Geneva ya Afrika. Kwa hiyo Tanzania nzima macho huwa ni hapa.
Ndio.
Hata mimi kabla ya kuingia katika hili jiji nilikuwa naifuatilia kwa karibu. Lakini niseme wamefanya kazi kubwa sana na wanastahili pongezi.
Okay.
Nadhani ndio maana baadhi yao kama sio wote wameshapandishwa vyeo kutokana na kazi kubwa waliofanya katika hili jiji.
Ni kweli. Kweli.
Kwa mimi nafuata nyayo zao na ninamalizia pale walipokomea.
Vyombo vya moto na wananchi kwa ujumla kuhusiana na usalama barabarani.
Mimi naweza kusema ni kero, kitu ambacho huwa kinaninyima sana usingizi. Dereva mzembe ni mtu hatari sana katika jamii kuliko jambazi, lakini pia ni mtu hatari hata kuliko ugonjwa wa UKIMWI ni hatari.
Dereva.
Kwa hiyo hii niwaambie sasa wale abiria ambao unaona gari limejaa na wewe ukaingia, itakula kwako. Mimi nitakushusha, utapata gari jingine kesho au kesho kutwa. Hiyo ni shauri lako. Ugoro kama ugoro unaofahamu sio madawa ya kulevya. Kuna watu sasa wanatumia ujanja, wanaochukua madawa ya kulevya wakayabadili badili yakawa katika fomu ya ugoro, na ukiwakamata wanadai kwamba
Ni ugoro.
Huo ni ugoro tu.
ni ugoro.
No.
Kwa hiyo mimi niwaonye, hiyo janja yao ni janja ya nyani. Sisi tukigundua au tukihisi kwamba hiki unachosema ni ugoro, sio ugoro bali ni madawa ya kulevya, tutayachukua na tutachukua, tutaenda kukapima. Tukikuta ni madawa ya kulevya, umekwenda na maji.
Udhibiti zaidi unaendelea, na kwa sababu mtu anaweza kuona da, sasa hivi bwana hamna kitu sasa hivi, ngoja tuanze kupitisha katika njia za panya. Mmejipangaje?
Sisi tuna mbinu nyingi nyingi, kila kukicha tunaibuka na mbinu mpya.
Okay.
Wewe tii sheria bila shuruti. Kwa mfano, kuna watu wanaweza kufikiri labda kamanda mbabe, kamanda anatumia maguvu. Hakuna cha nguvu, wewe tii sheria uone kama nitakufuata.
Basi kamanda, karibu sana wakati mwingine.
Basi nawashukuru na mimi niwapongeze kwa jinsi mnavyohabarisha umma.
Naam.
Kwa kweli mnafanya kazi nzuri, kazi njema, lakini pia mambo muhimu yanapotokea mnayotaarifu umma. Mimi niwapongeze sana kwa kweli, ni mfano wa kuiga. Niombe na redio zingine na TV zingine ziige mfano wenu, ili Tanzania iwe Tanzania ya utulivu, Tanzania ya amani, Tanzania isiyokuwa na uhalifu. Kila mtu afurahie uhuru wake. Radio 5 mimi nawapa big up. 5 oblique 5, 5 5.